Na nusu mpaka saa mradhi kwa kuchelewa kuanza kipindi chetu siku ya leo kwa sababu ya hitilafu ya kiufundi ambayo iko nje ya uwezo wetu. Mimi naitwa Pifania Magingo na studioni niko na wageni ambaye ni tunaye mchungaji Benson Rutta pamoja na Anna Rutta. Tutawasikia moja kwa moja wakiweza kutufundisha hapa. Karibuni.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndiyo.
Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa ili tuwepo mahali hapa tuwasikilizishe neno la Mungu. Awali ya yote tuanze kwa kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kuwepo mahali hapa. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo umetupa ili neno lako la uzima kwa watu wako. Karibu Roho Mtakatifu uanze pamoja nasi na utufundishe ili tupate faida toka mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho tunapoenda kumaliza, tuone uwepo wako na Roho Mtakatifu akitufundisha katika jina la Yesu.
Amen.
Asante sana. Napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru ndugu msikilizaji wetu wa kipindi cha Neno la Uzima kinachosikika katika redio ya Ilangi FM, hasa hasa wapenzi wa kipindi cha Neno la Uzima. Napenda kuwashukuru sana kwa kutusikiliza, kwa kuacha shughuli zenu na kukaa kusikiliza kipindi hiki. Niwashukuru watu wote ambao mmekuwa mkifuatilia vipindi hivi vya Neno la Uzima ambavyo vimekuwa vikiruka katika station, katika redio yetu ya Ilangi FM kila siku ya Jumatano saa 2:30 mpaka saa 3:30 na siku ya Ijumaa saa 2:30 mpaka saa 3:30. Vipindi hivi vimekuwa baraka kwa watu wengi ambao wamekuwa wakitenga muda wao kutufuatilia. Sio tu vimekuwa ni baraka kwa watu wa mji wa Kondoa mjini na viunga vyake, lakini vimekuwa ni baraka sana kwa watu hata wa nje ya wilaya ya Kondoa. Watu kutoka Chemba wamekuwa wakifuatilia vipindi vyetu, wamebarikiwa sana, wamejifunza neno la uzima, wamejifunza neno la Mungu, wamejifunza jinsi ya kutenda mapenzi ya Mungu, na zaidi sana wameponywa mioyo yao. Lakini sio tu wameponywa mioyo yao, hata miili yao na kuweza kuondolewa mizigo mbalimbali ambayo imekuwa ikiwatesa. Mamia kwa maelfu wamekuwa wakipiga simu, wakituma meseji zao, wakishuhudia matendo makuu ambayo Mungu amewafanyia. Wengi wao wamefunguliwa, waliokuwa wakiteswa na nguvu za giza, mapepo, roho wachafu, mikosi na balaa, wamekuwa wakifunguliwa kutokana na maombi ambayo mtumishi wa Mungu amekuwa akiyafanya katika kupitia redio ya Ilangi FM. Lakini sio tu wamefunguliwa, wagonjwa wengi nao wamekuwa wakifunguliwa. Wapo maelfu ya watu ambao wamekuwa wakipiga simu na kueleza jinsi ambavyo wamebarikiwa na mafundisho ya mchungaji Benson Rutta na wameokoka. Na ninapenda kumshukuru Mungu sana sana kwa watu hao ambao wamekuwa wakiokolewa kila tunaporusha vipindi vyetu, na huko waliko wamekuwa wakijiunga katika makanisa mbalimbali ya kiroho wakiendelea kujifunza neno la Mungu, na wengine wamekuwa wakipata neema na kuja kujumuika na sisi siku za Jumapili. Lakini nipende kumshukuru sana Mungu kwa wale watu wote wanaotusikiliza, watu wa Soya, watu wa Mwailanje, watu wa Ii, watu wa Jangalo, watu wa sehemu mbalimbali wamekuwa wakifuatilia vipindi vyetu, na baada ya kufuatilia vile vipindi wakifuatisha maombezi ya mtumishi wa Mungu wanaokoka huko huko waliko, kwa sababu mkono wa Mungu sio mfupi usiweze kuwaponya, na umekuwa ukiwaponya huko waliko. Nipende kukutia moyo ndugu msikilizaji wetu, hata siku ya leo unapoenda kusikiliza, amini tu kwa neno la Mungu utakalolisikiliza mahali hapa siku ya leo, amini utapokea. Usipende kuwa unasimuliwa. Fuatilia vipindi vyetu na kupa, hakika Mungu atatenda kitu kwako. Watu wote ambao mnaosikiliza Ilangi FM, watu wa Babati, Kateshi, Dirima, Mtiliangu kwa Mtoro, Chemba na vijiji vyake, na kama ambavyo nimeeleza, watu wa Loo, wa Baula, wa Kolo, Kisese, Dachenji na Belabela na kwingine kokote.
Napenda kuwashukuru na kuwatia moyo, endeleeni kufuatilia vipindi hivi. Kama bado hujapokea kile ambacho umekuwa ukikihitaji kutoka kwa Mungu kwa muda mrefu, nina hakika muda usio mrefu imani zote. Neno tunalolileta katika studio hizi hatulengi imani moja, tunalenga kwa kila aitwaye mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu kwa mfano wake. Maishani mwako itakuelekeza jinsi ambavyo unapaswa, jinsi ambavyo unaweza kuyatenda mapenzi ya Mungu, na zaidi sana utafunguliwa kimwili na kiroho pia. Lakini watu wa mji wa Kondoa, mtumishi wa Mungu huyu amekuwa ni baraka sana kwetu, amekuwa ni baraka kubwa kubwa sana kwetu. Mungu amemweka maalum, amekuwa akimtumia kwa namna ya kipekee mno. Watu wengi ambao wamepita kanisani pale wamekutana na uwepo wa Mungu sio kuwa wa kawaida, wamefunguliwa kutoka katika vifungo vyao. Na sio hilo tu, kwa neno analolihubiri wengi wao imani zao zimekuwa zikipanda siku hadi siku, na hata hatimaye kutokana na zile imani walizonazo, hata kabla mtumishi wa Mungu huyu hajawekea mikono, wamekuwa wakishuhudia jinsi ambavyo wamepokea kutoka kwa Mungu miujiza yao. Yupo dada mmoja kutoka Baula, alikuja akiwa na mateso makubwa sana ambayo alikuwa akimtesa, lakini kile kitendo cha kufika kanisani kwa imani aliyokuwa nayo, moja kwa moja alivyokanyaga katika yale malango, akajishangaa amefunguliwa, amekuwa huru. Kwa hiyo nipende kukutia moyo wewe ambaye hujashiriki ibada za mtumishi wa Mungu huyu Mchungaji Benson Rutta, na kukaribisha na kualika, usingoje kusimuliwa. Mtumishi wa Mungu huyu amekuja kuwa baraka kwa ajili yako, anakusubiri wewe ili upokee baraka hizi. Ndugu msikilizaji wetu, siku zote tumekuwa tukieleza jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu anatumiwa na Mungu kwa namna ya kipekee mno. Njoo msikilize. Ukisikiliza mafundisho yake utabarikiwa. Ukisikiliza mafundisho yake utabadilishwa, hautakuwa kama ulivyo, utakuwa umebarikiwa na umepokea kitu cha tofauti mno. Mtumishi wa Mungu huyu anatumiwa na Mungu kwa namna ya kipekee. Yale mafundisho anayoyafundisha katika kanisa lake ni mafundisho yaliyojaa uweza wa Mungu. Kwa mafundisho tu yale utajikuta ukiwekwa huru, utajikuta furaha yako iliyoibiwa siku nyingi ikiondolewa, utajikuta ile mizigo ambayo umetwishwa muda mrefu, umekuwa ukiwaza ni lini utaitua, ujue hata mahala wapi uipeleke, lakini kwa mafundisho ya mtumishi wa Mungu huyu anayetumiwa na Mungu kwa namna ya kipekee mno, utafunguliwa na utawekwa huru kweli kweli. Amekuwa akitueleza jinsi ambavyo tunapaswa kuishi kwa kumpendeza Mungu na hatimaye tuweze kwenda mbinguni. Kama ambavyo tunajua sisi si wakazi sana wa duniani hapa, kama jinsi ambavyo baba zetu au babu zetu wametangulia. Kila mwanadamu ataonja mauti, lakini je, tunapokufa tunaenda wapi? Tunapokufa tunaenda wapi? Au safari yetu imeishia hapa? Mwili huu ulitoka katika mavumbi, lakini roho inamrudia yeye aliyeitoa. Kwa hiyo tunapofika wakati roho inamrudia yeye aliyeitoa, kama hujajifunza neno la uzima, huwezi kwenda kwenye uzima. Lakini ukimsikiza mtumishi wa Mungu huyu, atakuelekeza njia ikupasayo kuishi, ili siku unamaliza safari yako uweze kurudi mbinguni kwa Baba. Pia kutokana na neno analolifundisha, wengi wa watu wanaomsikiliza imani zao zimekuwa zikipanda, anapowaombea kufunguliwa kwa namna ya kipekee mno. Ili tuweze kuona tunapokea kile tunachokihitaji, tunapaswa kujifunza neno la Mungu kwa ufasaha, ili imani zetu ziweze kupanda, ili tuweze kujua huyu Mungu tunayemwendea ni Mungu wa namna gani. Wapo watu wengine ambao kwa sababu ya kutokulijua neno wamekuwa wakimlinganisha Mungu na mali zao, wamekuwa wakimlinganisha Mungu na matajiri fulani, wamekuwa wakimlinganisha Mungu na miungu fulani, wamekuwa wakimlinganisha Mungu na waganga fulani, wamekuwa wakimlinganisha Mungu na kitu chochote ambacho wao wanakiona ni kikubwa. Lakini ukijifunza neno la Mungu utaweza kuiona tofauti kubwa iliyopo kati ya Mungu na hivi vitu vingine ambavyo tumekuwa tukiviendea. Mungu huyu ni mwenye uweza wote. Sasa tukishajifunza neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu huyu mpakwa mafuta Mchungaji Rutta ambalo amekuwa akilifundisha tena na tena, imani yetu itapanda atakapotupa nafasi ya kwenda mbele za Mungu kumwomba Mungu. Tukimwomba Mungu tukijua kwamba ni Mungu mwenye uweza wote ambaye hana mwanzo wala hana mwisho, yeye alikuwepo na ataendelea na anaendelea kuwepo na ataendelea kuwepo. Huyu tukimwendea hakika ataweza kutupa yale tunayoyahitaji. Tutamwendeaje?
Ni baada ya kujifunza neno la uzima kupitia kwa mchungaji Benson Rutta. Kama ambavyo tunajua vitu vyote ambavyo tumekuwa tukivitumia, ukiviangalia vimeandikwa made in. Ukiangalia kifaa hiki ni kizuri sana, utakuta kimeandikwa made in Ujerumani, made in China, made in Japan, made in Tanzania, made in UK, made in wapi. Lakini wewe je, uliwahi kujiuliza wewe ni made in wapi? Njoo kanisa la Full Gospel, katika kanisa la mchungaji Rutta ambaye amekuwa akihubiri katika redio ya Ilangi FM, ujifunze ili uweze kujua wewe ni made in wapi, na ukishajua wewe ni made in wapi, utajua spare zako zinapatikana wapi. Kama jinsi ambavyo wanunuaji wa magari, mtu aliyenunua gari la Toyota anajua ili apate spare ya gari la Toyota iliyo ya ukweli lazima inapatikana kutoka nchi gani. Ataangalia gari lake ni made in wapi, na akienda kununua spare za magari atatafuta gari lake, akizifunga gari lake linatulia, linakuwa sawa. Kwa hiyo na sisi kwa sababu made in mbinguni, na spare zetu za viungo vyetu, spare za vile vitu ambavyo vinakuwa vimeharibika katika mwili wetu vinatoka mbinguni. Vinatokaje mbinguni? Ni kwa kujifunza neno la Mungu, neno la kweli, na tukishajifunza imani zetu zikapanda, tukamwamini huyu aliyetutengeneza akatuweka duniani, ndipo tunapoweza kumwendea na kumuomba kwamba sikio hili uliloniwekea limeharibika, nipe sikio lingine. Kwa imani ile ambayo inakuwa ndani kwetu, tukimwendea huyo aweza kuleta spare nyingine akaiweka kwenye sikio lile, sikio ambalo lilikuwa lisikii likaweza kusikia tena. Tukimwomba ambaye ametutengeneza, ataangalia tumboni kwetu kuna shida gani. Kama kuna uvimbe, anatuma matabibu wake, malaika wake, wanakuja wanafanya operation papo kwa papo, wanaweka, wanaondoa kile kilichoharibika, wanaweka kingine. Utakuta mtu yule anasema nilikuwa na uvimbe umeyeyuka. Kama miguu imepooza, anawatuma malaika zake wanakuja kututengeneza, alafu miguu inatiwa nguvu, kupooza kunaondoka. Ndivyo jinsi ambavyo vifaa vilivyoko katika mwili wetu vinaweza kupatikana, lakini hatuwezi kujua mahali pa kuvipata mpaka tukae chini ya mtumishi wa Mungu ambaye anajua kuifundisha kweli yote, atufundishe, hatimaye tufikie mahala pa kwenda kwake yeye aliyetutengeneza, ili aweze kutupa spare zilizoharibika ndani ya mwili wetu ziweze kupatikana. Tumekuwa tukishuhudia, tumesikia shuhuda nyingi za watu ambao wamemsikiza mchungaji huyu Benson Rutta akifundisha na hatimaye akaeleza matatizo yake. Alipolitia jina la Yesu juu ya matatizo aliyokuwa naye, switch on, waliweza kupokea. Ni kwa sababu alimwita yule aliyewatengeneza, akaeleza matatizo yao, na moja kwa moja wakapokea. Ndiyo maana nakueleza wewe unayenisikia leo, njoo usikilize neno la Mungu. Na mtumishi wa Mungu huyu anapoenda kuomba, akiomba lazima utapokea. Amen.
Amen.
Njoo ufunguliwe, uwekwe huru mbali na dhambi kwanza, na hatimaye na mwili wako pia. Tusitafute kuwekwa mbali na mateso tuliyonaye, lakini tukaacha kuendelea kutenda dhambi. Tunapokuwa tunaendelea kuwa watenda dhambi, ndipo ambapo mateso haya yanaendelea kuwa juu yetu. Hebu jiulize, toka umeenda kwa waganga, umepona? Umepata kile haswa hasa ambacho ulikuwa ukihitaji? Unapata nafuu ya muda mfupi, lakini baada ya muda lile tatizo linarudi au linakuwa kubwa zaidi. Ni kwa sababu huendi katika mpango wa Mungu. Mungu anachotaka, anataka tujifunze neno lake, tumjue yeye, tumwendee yeye aliyetutengeneza, tumweleze shida zetu zinazotutesa, atukague kama kupeleka gari gereji, afungue vifaa ambavyo vimeharibika ndani ya miili yetu, alete vifaa vingine vipya, avifunge ndani ya miili yetu ili tuweze. Atufungue kwanza, tutoe katika dhambi, alafu baada ya hapo atutengeneze miili yetu. Kabla ya kuendelea, baada ya hapo, hebu tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 9 na mstari wa kwanza na kuendelea. Nitasoma. Akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. Na tazama, wakamleta mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Tunaweza kuona wakati wa Yesu Alipofika mahala fulani, kutokana na wale watu walivyokuwa na imani, waliweza kumbeba mgonjwa. Tunasisitizwa kuokoka, kuokoka. Kwani nikiokoka wanataka nibadilishe dini yangu? Hakuna dini yoyote ile ambayo inamwamini Mungu inayopenda mshiriki wake awe ni mtenda dhambi. Uweze kuona unampendeza Mungu, lazima sharti uache dhambi. Dhambi ndiyo shina la mabaya yote. Huyu mtu aliyekuwa amepooza, ugonjwa uliokuwa unaonekana, lakini hawakuangalia mioyo yao. Ndio maana waliona kwamba anakufuru, amesamehewa dhambi zake, ameziona wapi? Kama jinsi ambavyo unajua na mimi tunajijua maisha yetu. Watu wengi tunaenda kwa waganga kwa kujificha sana, hatujulikani. Tunatenda maovu mengi sana, hatujulikani kwa wanadamu, kwa macho hatujulikani, lakini Mungu aonaye sirini anatuona. Ndiyo huyo anayesema umesamehewa dhambi zako. Kitu cha kwanza anachokitana ambacho takileta kwa mtumishi wa Mungu au ambacho tunakipeleka kwa mganga kwamba jamani, naumwa hivi na hivi, nipime, niangalie sisikii, niangalie hiki. Mungu anataka moyo wako kwanza. Ndiyo maana nasema tuje tujifunze neno la Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu Mchungaji Rutta, ili tusamehewe dhambi zetu, na tukisha samehewa dhambi zetu, mateso yote yanayotuandama yataondolewa. Tusiwe kama hawa wanafiki waandishi na Mafarisayo waliosema, walimwambia Yesu kwamba anakufuru, anasema umesamehewa dhambi zako. Amejuaje kama ana dhambi? Ndio maana nikikwambia tubu dhambi zako, kumaanisha kuziacha, utasema mimi sina dhambi, sijatukana, siibi, sisengenyi, mimi sifanyi uzinzi, silewi. Lakini yapo yale uliyafanyayo sirini, ndio Mungu anayotaka uyatubie baada ya kujifunza neno. Na huwezi kujijua kama wewe una dhambi, ni mpaka ukae chini ujifunze neno la Mungu mstari kwa mstari, aya kwa aya, ndipo utaweza kujigundua kwamba wewe una dhambi. Ukizitubu ukabadilika, ukawa safi, hata yale mengine yote yanayokutesa yataondolewa. Amen.
Amen.
Ukiendelea kusoma kitabu hiki nilichokisoma hapa, utaona kila kifungu kinaelezea jinsi ambavyo walipokuwa wanaleta wale ambao walikuwa hawawezi, moja kwa moja walikuwa wanaambiwa umesamehewa dhambi zako, usitende dhambi tena. Kumbe tunapokuwa tumesamehewa dhambi zetu, tunatakiwa kutotenda dhambi tena, ndipo tuuone uzima. Wapo watu wengi ambao wamekuwa wakieleza jinsi ambavyo wengine wanafikia hatua ya kusema walokole waongo, wengine wanasema tunafanya mazingaombwe, kwa sababu anasema mbona fulani aliombewa na alipoombewa pale alipona, lakini aliporudi nyumbani akaendelea kuumwa tena. Ni kwa sababu ya dhambi zake akutaka kuzitubia. Anayeponya sio mwanadamu, anayeponya ni Mungu aonaye sirini. Anapokuponya anataka utubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Lazima uelewe kwamba Mungu aliyekuumba, anayekufanya upumue, anayekufanya ifike saa fulani upate usingizi na saa fulani anayetaka yeye mwenyewe uzinduke usingizini, ndiye anayeona ndani ya moyo wako, anayetaka akusamee. Kwa hiyo anataka ujifunze, uyajue mapenzi yake, uyatende, ili akikusamee akuponye. Tafuta sana kusamehewa dhambi zako ili uende mbinguni. Ukiponywa mwili lakini bado utakufa. Ukiponywa mwili ukiendelea kutenda dhambi. Watu wengi wamekuwa wakija kuombewa, wakifika kanisani wanaombewa wanapona, lakini wakirudi nyumbani wanaendelea kuugulia. Kwa nini? Kwa sababu ya vile vitu walivyoviweka nyumbani kwao. Unakuta mtu anasema nimezunguka sana kwa waganga. Ukimwambia leta matunguli uliokuwa ukiyatumia ili tuyachome ili Yesu atawale, anakwambia sina kabisa, vyote nilikwisha tupa. Akirudi nyumbani anaendelea navyo, au vingine ameficha, kama ambavyo tunajua tunafungaga kiunoni, tunafungaga kwenye kwapa, tunafungaga kwenye mkono, tunafunga sehemu za siri ambazo sisi ndio tunaojua, watu wengine hawajui. Ndio maana unaweza kuona mtu anasema kwani umejuaje mimi kama nina dhambi? Lakini Mungu leo ametuambia umesamehewa dhambi zako. Huyu Yesu alionaje kama huyu mtu ana dhambi na dhambi ndio ilikuwa inamfanya apooze? Ni kwa sababu anaweza kuona ndani ya mioyo yetu. Huyu anayeona ndani ya mioyo yetu akituambia tumesamehewa dhambi zetu, anakuwa ameona kama tumetubu kweli. Ndiyo maana anaweza kutuponya. Ukienda kwa mganga unasema fulani ni mbaya, mganga hawezi kuona ndani ya moyo wako, anaamini maneno unayomwambia kwamba fulani ni mbaya, hata kama ni mzuri.
Lakini Mungu aonaye sirini, ukisema fulani ni mbaya, anaona ndani ya moyo wako kwamba unasema uongo au unasema ukweli. Ndiyo maana anasema kwamba ili tuweze kuona tunapokea uzima, ili tuweze kuona tunatuliwa mizigo ile tuliyojitwisha miaka mingi, ili tuweze kuona tunaipata ile amani ya kweli, ili tuweze kuona kwamba tunayapata ile mafanikio ya kweli, lazima tufikie hatua ya kukubali kujifunza neno la uzima, neno la Mungu, ili tuponye roho zetu kwanza, ndipo mafanikio ya kimwili yafuate. Amen.
Amen.
Pia tusome tena Mathayo sura ya 9, nitasoma mstari wa 20 mpaka 21. Natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akagusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile ile. Imani yake, aliamini, alidhamiria kutoka moyoni kwamba nikimgusa Yesu hakika teso langu la miaka mingi litaondolewa. Nikutie moyo msikilizaji wangu kwamba unapokuwa na imani ukaamini kwamba Yesu aweza kuniponya, ukaacha kote ukaielekeza imani kwake, utapona. Na kutokana na hii ndio maana watu wamekuwa wakitoka mbali, wametoka Kateshi, wana mgonjwa ambaye hawezi miaka mingi, wakimleta pale, mtumishi wa Mungu akiweka mikono anapata afya. Kwa nini? Ni kwa sababu ya ile imani kuu wanayokuwa nayo kutoka mbali sana. Lakini kinachonishangaza ni hiki, watu wa Kondoa mjini tumepata neema kubwa. Tunaye mtumishi wa Mungu huyu yuko katikati yetu yapata miaka 23 sasa, lakini tunaendelea kuteswa, tunaendelea kulizwa, tunaendelea kwenda kwa waganga. Hata wakati mwingine wapenzi wetu wametuacha kwa sababu ya kutokuamini kwetu. Watu wamekuwa wakitoka mbali, wanafunguliwa kirahisi tu. Watu wanatoka Kateshi, watu wanatoka Manyara, watu wanatoka Mwanza, watu wanatoka Dar es Salaam, wanatoka sehemu mbalimbali wakisikia tu. Wengine wanaona kwenye Facebook, wengine wanasikia kwenye redio, wengine wanasikiliza shuhuda mbalimbali, wanaamini. Kama mwanamke huyu alikuwa akitokwa damu kwa miaka mingi, akasema, akaamini moyoni mwake, akajipa moyo, akasema hakika nikimgusa tu mateso yangu yote yataondoka. Na kweli yule mwanamke alipomgusa Yesu, mateso yake yote yakaondoka. Nikutie moyo wewe unayeugua, wewe unayeteswa, wewe unayetafuta visivyopatikana, jitie moyo, njoo siku ya Jumapili. Kitendo cha kufika kanisani, kwenye kanisa la mchungaji Rutta, hakika mizigo yako itatuliwa. Ninakuhakikishia. Jumapili iliyopita niliona watu wengi waliotoka sehemu za mbali, kutoka Mongoroma, wengine walitoka Kateshi, wengine walitoka Baula, wengine walitoka Lo, wengine walitoka sehemu mbalimbali, lakini kila mmoja aliyefika alishuhudia kwa namna yake jinsi ambavyo amemuona Bwana. Bwana anapatikana katika kanisa la mchungaji Rutta. Karibu ufunguliwe na wewe. Karibu ufunguliwe moyo wako ambao umejifunga, umekuwa hauamini. Ukishafunguliwa moyo wako na mambo yako mengine yote yatafunguliwa. Nina uhakika kwamba Mungu yuko mahali pale ambaye anahubiriwa na mchungaji Rutta. Kama huyu mwanamke alivyoweza kufunguliwa, ndivyo hivyo na wewe utafunguliwa. Lakini nikiendelea kusoma hapo niliposoma mstari wa 23 nasema, Yesu alipofika nyumbani kwa yule mjumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana akufa, amelala tu. Wakamcheka sana, lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote. Tunaposoma hapa hizi taarifa nazifananisha na taarifa za mchungaji Rutta. Taarifa zake zimeenea kila kona, kwamba watu wakienda mahali pale kuliwa. Unasubiri nini wewe unayeteswa? Huenda hapo ulipo ndugu zako na jamaa zako wanaomboleza, ni kama umekufa, umekosa matumaini. Huenda unatafuta mtoto, Wewe ndio unatafuta uponyaji, wewe ndio unatafuta kazi, wewe ndio unatafuta mafanikio, wewe ndio umejaa mikosi na balaa, kila unachokifanya akifanikiwi. Hebu jitie moyo, njoo siku ya Jumapili. Hakika Mungu ataondosha huzuni wako. Hakika Mungu ataondosha huzuni yako. Mtumishi wa Mungu huyu amekuwa akitumiwa kipekee hapa. Kama Yesu aliweza kuingia akawanyamazisha wapiga filimbi, utakapokuja ukamwendea Yesu ukamwambia, akayaona maombolezo yako, atawanyamazisha wapiga filimbi wanaoomboleza kwa ajili yako, na baada ya maombolezo kitakuwa ni kicheko. Amen.
Amen.
Baada ya maombolezo kitakuwa ni kicheko. Kama jinsi ambavyo watu wamekuwa wakija wanalia, wanaugulia, hawalali, wanakesha kwa ajili ya mateso. Mtumishi wa Mungu huyu ambapo akilitia jina la Yesu, wana furaha, wanaondoka wanamshangilia Mungu na wanarudi wakisema hakika tumepokea muujiza mkuu. Ninakutia moyo na ninakukaribisha nikisema karibu, karibu, karibu. We, ndugu msikilizaji wangu, endelea kufuatilia kipindi hiki. Tupo kwa ajili yenu, tuwafundishe kama ambavyo mmesikia, ili myajue mapenzi ya Mungu, lakini zaidi sana mfunguliwe kutoka katika vifungo ulivyofungwa. Umefungwa katika vifungo gani? Kutokufanikiwa, unatafuta kazi upati, unafanya biashara haifanikiwi, unateswa na wachawi, unateswa na majini, mikosi, balaa, magonjwa ya kila namna yamekuandama wewe. Njoo, njoo ujifunze neno la Mungu. Neno la Mungu hili ndilo linaweza kukufungua. Neno la Mungu hili kweli ndilo linaweza kukuweka huru, ndilo linaweza kukupa kila unachokihitaji. Hakika ukiamini na ukafuata kama ambavyo tunajifunza leo, utakuwa ulivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Utakuwa ulivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Kudanganywa, acha na kutumia vifaa vya kiroho, hata vile vitu ambavyo wanakuambia tumia mafuta, tumia chumvi, hivyo vitu vyote wanakudanganya. Kinachoweza kukuweka huru ni neno la kweli la uzima.
Amen.
Ni neno la kweli la uzima.
Amen.
Sasa wewe unaambiwa ukatumie chumvi, umekuwa mboga? Mafuta tunatumia kupaka, mafuta tunatumia kupikia. Maji nayo yanatumika kwa kazi ya kwake ya kimwili, yanatumika jikoni, tunatumia kunywa, lakini hayatumiki kwa ajili ya uponyaji. Baada ya kuwa tumejifunza hivyo, nikutie tena moyo ndugu msikilizaji wangu kwamba hapo ulipo amini tu kwamba kwa kulisikia neno hili imani yako itaweza kukuponya. Kwa kuliamini neno la Mungu hili, nitakapoenda kuomba, kama umeamini, Bwana atafanya kitu kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Hata ungekuwa na mateso makubwa namna gani, hata ungekuwa umeugua miaka mingi kiasi gani, lakini ukiamini neno la Mungu kwamba Mungu huyu ambaye alikutengeneza, alikuumba kwa mfano wake, toka alipokuumba kila kitu kimewekwa sehemu yake, kwamba tukimwita Mungu huyu anaweza akakukarabati upya ukawa ni mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Hakika utapokea kutoka kwake katika jina la Yesu.
Amen.
Amini tu kwamba Mungu yeye vitu vyake sio vya kubatisha. Hebu uliwahi kujiuliza, toka ameumba jua, jua halijawahi kutengenezewa, kufanyiwa matengenezo, kila siku linawaka. Toka ameweka nyota, hatujawahi kuona nyota inadondoka chini alafu inaokotwa inarudishwa. Nyota imekaa pale pale ilipowekwa katika mpangilio wa kila kitu kinaenda sawa sana jinsi ambavyo Mungu anataka. Kwa hiyo Mungu huyu tukimwendea leo, tukamuita aangalie mateso yetu, hakika atayatwaa na tutakuwa ni wazima katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini siyo hiyo tu, Mungu wetu huyu amesema umesamehewa dhambi zako. Je, ni dhambi gani ambazo unatakiwa kusamehewa? Kama ambavyo tunajua sisi wanadamu wote tumetenda dhambi na utukufu wa Mungu. Kwa dhambi aliyoitenda baba yetu Adamu, tunazaliwa wote ni wenye dhambi. Mfano mzuri ni huu. Uliwahi kumwona mtoto mdogo analilia nyonyo kwa mama yake? Anapokuwa analia, mama yake akimchelewesha kumpa nyonyo, mtoto yule mdogo hajamaliza hata mwaka, ana kilo 5, ana kilo 6, ananyanyua mkono wake mdogo eti kumpiga mama. Amekuwa na hasira. Kwa hiyo ile hasira Ni asili ya mwanadamu ya kuzaliwa, ndiyo tunatakiwa kuitubu na zingine na mengine mengi namna hiyo. Hebu jaribu kuwaza, wewe ni mzazi, umetoka safari, umemletea mwanao zawadi, ukishampa eza ni biskuti au ni pipi au ni andazi, mwambie na mimi naomba, utashangaa anarudisha mkono wake nyuma kuonyesha kwamba kuna kitu cha asili ya ubinadamu alichonacho ndani mwake. Hata ukimwambia mgawie mwenzake, anaweza kukata kidogo sana, kinaishia kwenye ukucha, ndani anamgawia mwenzake, kuonyesha kwamba uchoyo nao uko ndani mwake. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi ndivyo vinavyoleteleza tunapokuwa wakubwa. Sasa tumekuwa watu wazima, tunaweza kufanya mambo makubwa ambayo yanaweza kuonekana. Kumbe hata katika utoto wetu tunakuwa na vitu vingine ambavyo tunavifanya ambavyo havimpendezi Mungu, lakini tunapojitambua sasa ndipo tunapotakiwa kutubu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mimi sina dhambi yoyote, kama ambavyo nimeeleza, hata dhambi za kuzaliwa. Na ukisoma katika Zaburi inaeleza kwamba katika kuumbwa mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kumbe toka tumeumbwa tukiwa ni wenye dhambi, lakini tunaweza kufanyika watakatifu kwa kutubu dhambi zetu, kwa kumaanisha kuziacha. Sawa na neno la Mungu katika Mithali inasema, afichaye dhambi zake atasamehewa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kumbe tunapata rehema kwa kuungama na kuziacha na kufanyika watakatifu. Na neno la Mungu katika Zaburi linatueleza kwamba watakatifu walioko duniani ndio ninaopendezwa nao. Kumbe ukisha kufanyika mtakatifu na Mungu, Mungu akakupenda, ndipo anapoweza kukurudishia afya, ndipo anapoweza kukupa amani, ndipo anapoweza kubeba mizigo yako yote, kwa sababu unampendeza Mungu. Na baada ya kujifunza nini ambacho tunatakiwa kukifanya ili Mungu aweze kuja kushughulika na matatizo yetu, bila shaka hapo ulipo uko tayari kutubu dhambi zako. Kama uko tayari, naweza kupiga magoti, naweza kunyanyua mikono, au unaweza kukaa mkao wa kutubu dhambi. Nitakufuatisha, nitakuongoza sala ya toba. Ukifuatisha maneno haya, nitakapokuwa nimemaliza tayari utakuwa umefanyika mtoto wa Mungu. Naenda kukuongoza sala ya toba, fuatisha maneno haya. Mungu Baba, nakuja mbele zako, nimejitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi tangu kuzaliwa hata sasa. Natubu leo, naomba unisamee dhambi zangu. Lifute jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuwa umenisamee dhambi zangu, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Tayari ni rahisi hivyo, ukisha kusamehe dhambi zako umekuwa mtakatifu sasa. Na neno la Mungu linatuambia umekuwa mtakatifu, usitende dhambi tena, lisije likakupata lililo baya zaidi. Kwa hiyo tunapokuwa tumetubu dhambi zetu, tusitende dhambi. Wewe unajua ni mambo gani ulikuwa unayafanya ambayo ni machukizo mbele za Mungu, kwa sababu nafsi yako inakushuhudia. Usiyarudie tena. Lakini sasa naenda kuomba maalum kwa ajili yako ili udumu katika kuyatenda mapenzi ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya roho hizi ambazo zimetubu mbele zako na kwa kumaanisha. Naomba Roho wako Mtakatifu aweke malaika wa ulinzi, awalinde, awatunze, ili imani ile walioipokea leo ikadumu ndani mwao katika jina la Yesu.
Amen.
Tayari nimekwisha kuombea, umefanyika mtakatifu, unampendeza Mungu. Hatua ya pili sasa inayofuatia, nitaenda kuomba kwa ajili ya matatizo mbalimbali. Wewe amini tu, nikishaomba chukua hatua, jikague, anza kufanya lile ambalo ulikuwa ulifanyi. Utashangaa kwa sababu umekwisha kutubu dhambi zako, ukisamehewa na matatizo yako yote yanaondoka. Neno la Mungu linatuambia kwamba anakusamehe dhambi kwa sababu yake yeye. Mungu anatusamehe kwa sababu yeye anataka atupende tufanyike watoto wa Mungu. Kwa hiyo kisha tusamehe ndipo anapoweza kutuponya. Unaumwa mwili mzima, una mikosi na balaa, unahitaji lolote lile, una teso lolote lile, shika kwenye moyo wako. Halafu nitaenda kuomba, na baada ya sala hii fupi utajikuta umewekwa huru. Naomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, angalia wasikilizaji hawa ambao wamelisikiliza neno lako na wameamini. Sasa wameweka mikono yao kwenye kifua chao ikiwa ni ishara ya kwamba wana mahitaji, na kuomba Mfalme wa amani, nyosha mkono wako ukapate kuwagusa. Na kwa jina la Yesu Kristo nasimama kinyume na kila ila za kila namna ambazo zinatenda kazi ndani ya miili ya watu hawa. Kwa jina la Yesu Kristo, kila magonjwa yakayeyushwe mara. Kwa jina la Yesu Kristo, kila udhaifu unaoambatana na watu hawa, ninauapisha ukaame mara kwa jina la Yesu Kristo. Kila uziwi unyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni ububu, kwa jina la Yesu Kristo, ni kupooza, ni ulema, ni uvimbe, ni namna yote ya mateso, ninayaapisha kwa jina la Yesu Kristo. Waachie watu hawa mara kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Imekuwa. Anza kujikagua, baada ya muda mfupi utashuhudia Mungu amefanya kitu kipya kwako. Baada ya kusikia neno la Mungu, ninalo tangazo mahali hapa. Kama ambavyo Mungu ametuagiza kwamba tusiache kupiga kelele mpaka harudipo, na ndiyo wito tulioitiwa. Mungu yeye anasema kwamba hataki awaye yote apotee, bali kila mmoja haifikirie toba. Ndiyo furaha ya Mungu. Mungu ameenda kuandaa makao, anatamani wanadamu wote aliowaumba kwa mfano wake twende mbinguni tukaishi na yeye milele. Tutaishije na yeye milele? Ndiyo maana amewaweka watumishi wa Mungu ambao wamekwisha kulijua neno la Mungu, watuletea habari njema ya ufalme wa Mungu. Tubadilishwe, tupokee, tufunguliwe, ili hatimaye twende mbinguni. Tumekuwa tukizunguka katika vijiji mbalimbali, tumeenda Lo na kwingineko. Jumamosi iliyopita tulikuwa Baula, lakini Jumamosi hii mtumishi wa Mungu huyu anayetumiwa na Mungu kwa namna ya kipekee mno amekusudia kwenda kuwatembelea watu wa Itiso, kwenda kuwatembelea watu wa Bolisa. Bolisa tunakuja huko, Itiso tunakuja huko, tunakuja kuwasha moto wa Mungu, tunakuja kuwasha moto wa Injili. Jiweke tayari, jiweke mkao wa kupokea kutoka kwa Bwana. Mtumishi wa Mungu mara zote, kila kijiji ambacho amekuwa akienda akikanyaga, watu wamekuwa wakifunguliwa kwa namna ya kipekee mno, watu wamekuwa wakiwekwa huru kwa namna ya kipekee mno. Hauhitaji kutoa kitu chochote, kama jinsi ambavyo tumekuwa tumeenda kwa waganga, tunapeleka kuku, tunapeleka mbuzi, tunapeleka mashuka meupe, tunapeleka na vitu vingine na takataka nyingi, tukipeleka tukihitaji kupona. Wengine tumekuwa tukipeleka nazi, mayai, visa na vingine vingi, lakini bado mateso yetu yamekuwa yakibaki pale pale. Lakini Mungu amemleta mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wake ambaye anamtumia kwa namna ya kipekee mno, kwa namna ya kiwango cha juu sana. Leo anawatangazia watu wa Bolisa, anawatangazia watu wa Itiso kwamba anakuja kuwasalimia, kwamba anakuja kuwasalimia. Ukiamini ukasogea katika zile senta ambazo tutakuwepo kuanzia saa 7 Jumamosi, hakika utakuwa ulivyo. Kama unateswa na majini, unateswa na wachawi, una vifungo mbalimbali ambavyo vimekutesa miaka nenda rudi, mtumishi wa Mungu huyo atakuja, atafanya maombi. Kitendo cha kukanyaga Bolisa, kitendo cha kukanyaga Itiso, mambo makubwa yatafanyika. Kule mji utaenda kubadilika, kama jinsi ambavyo wamekuwa wakishuhudia watu waliotoka Baula, kama kwamba walipokanyaga mtumishi wa Mungu wameiziona baraka kubwa nyingi sana zikitembea kwao. Mpaka leo bado wanaendelea kushuhudia, wamekuwa wakitupigia simu kila siku, wanaeleza mambo makubwa kwa sala fupi ambayo mtumishi wa Mungu huyu alienda kuifanya pale Baula. Yupo mama mmoja ambaye miaka mingi sana mtoto wake ni daktari, amemzungusha mahospitali mengi, alikuwa na uvimbe kwenye bega unamtesa sana, lakini aliposikiliza neno la Mungu na akaisikiliza sala ya mtumishi wa Mungu aliyoiomba, ule uvimbe uliyeyuka. Sio uvimbe tu, alikuwa anahisi kwamba amebeba mzigo mkubwa mabegani. Mzigo ule uliondoka, na hata sasa anaweza kubeba maji, anaweza kujifanyia kazi zote ambazo alikuwa afanye. Kwa hiyo watu wa Bolisa, watu wa Itiso wenye mateso kama haya au mengine mengi ya namna tofauti tofauti, atakapofika mtumishi wa Mungu huyu mtaenda kuwekwa huru. Jiweke tayari, mtumishi wa Mungu anakuja. Lakini nawaalika, siku ya Jumapili ni siku ya tofauti sana. Karibu sana katika kanisa la Mchungaji Benson Rutta anayehubiri katika redio ya Ilangi FM. Usipange kukosa, usipange kusimuliwa. Karibu ujionee mwenyewe. Njoo, utakuja na magongo, utaondoka unashangilia. Utakuja na mateso yako, utaondoka kwa amani. Utakuja na huzuni, utakuja umekata tamaa, utaondoka ukiwa una kitu kipya cha tofauti sana. Karibu sana, karibu sana. Kanisa letu liko Kondoa mjini. Ukiwa unatokea maeneo ya stendi, njoo mpaka CCM, pita jengo la mapato, kulia kwako utahesabu nyumba 4, utakata kona. Ukikata kona, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, kanisa utaliona liko hapo. Au ukimuuliza dereva wa bodaboda yeyote yule, Mwambie nipeleke kanisa la Mchungaji Benson Rutta anayehubiri katika redio ya Ilangi FM, atakufikisha. Kama unatokea Bicha, ukivuka darajani, ukipandisha na ile barabara ya lami, ukikata kona ya kwanza, kona ya pili unapokata kupandisha hapo kwenye kona, nyumba ya kwanza. Tuombe. Asante tusikizisha neno lako. Hakika tumeziona baraka zako. Tumejifunza neno lako, tumeweza kuyaelewa mambo mengi. Naomba Roho Mtakatifu yagonge mihuri maneno haya tumejifunza jioni ya leo ndani ya mioyo ya watu wako hawa, ili yasiondoke ndani ya mioyo yao, na zaidi sana waombie mzigo wa kujifunza tena na tena, wape neema ya kufuatilia tena na tena. Wanaotamani kuja kanisani wape neema, waje kanisani wakutane na mtumishi wa Mungu. Asante Mungu wetu kwa sababu unaenda kutenda na kuzidi katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu wetu na Baba yetu, namweka mwenye redio hii mikononi mwako na wafanyakazi wake wote. Naomba mkono wako wenye nguvu uwatamie, walinde, watunze na uwapiganie. Zaidi ya yote, namweka kiongozi wetu, mkuu wa wilaya na viongozi wote wa serikali katika wilaya yetu. Naomba amani yako Kristo izidi kutawala.